Mindset kubwa ambazo zinasumbua watu. Mindset ya kwanza ni entitlement mindset. Entitlement maana yake wewe unategemea watu wengine wa kusupport, unategemea watu wengine waendeshe maisha yako. Kakaangu yeye ni tajiri, yeye ndo aliajiriwa kwanza, anapata mshahara mkubwa, kwa nini mimi asinipe hela? Nimemwomba tu 100,000 ameninyima. Entitlement mindset. Bosi wetu huyu anapata hela nyingi sana, kwa nini asituongeze mshahara? Entitlement mindset. Baba yangu si na nini hajatuachia urithi, si entitlement. Sio kama unaelewana jamani? And sometimes inafika wakati kwamba unaanza kuona mtu aliyefanikiwa kama vile ni mbaya sana, ni mbaya kwa sababu ulitegemea atakusaidia na hajakusaidia. Entitlement mindset. Hebu pambana, kama atakuongezea alhamdulillah, lakini asipoongeza wewe unaendelea na maisha yako. Hajanichangia, hajanichangia. Entitlement mindset. So kama uko hapa ulikuwa unategemea za urithi, hebu badilisha mtazamo wako. Kuna wengine mpaka wanawaombea wazazi wao, mzee anaondoka lini? Huyu mzee mbona hey, anachelewa. Unahesabu zile mali. Kuna vijana wengine mpaka hawatafuti kwa sababu anajua kuna nyumba ya Mbezi, mimi ndo mvulana wa kwanza. Kwa hiyo anazugazuga, yuko mtaani tu anazugazuga, lakini anapiga mahesabu kule nyumba ya Mbezi, nyumba ya baba. Ndio maana kuna jamaa mmoja, I don't know kama mlisikia hiyo story, alikuwa tajiri mmoja, I think West Africa, alivyofariki kila kitu chake alizikwa nacho. Alikuwa ameandika kwenye will yake, naondoka na vyangu. Na kuna video nyingine nitawatumia, I don't know kama mmeiona, nitawatumia. Baba na mama wamekaa, baba akamwambia mama akamwambia baba kwamba tunaomba tumsupport huyu mtoto wetu, mtoto wa kike kwenye harusi yake. Baba akasema nitampa microwave, nitampa, alisema sijui na blender sijui na nini. Mtoto akasema na mahela yote baba hayo na nini na nini na nini. Baba akasema basi kwa sababu ya mama yako nitakuongezea na shilingi 50,000. Mtoto analalamika analalamika, lakini hiyo yote ni entitlement mindset. Unategemea cha mtu mwingine ili kiweze kuendesha maisha yako. Naomba tuivunje hiyo in the next 6 months, alafu tutaona matokeo yatakavyokuwa. Mindset nyingine ambayo naomba tuitoe ni consumer mindset na materialistic mindset. Consumer mindset na materialistic mindset. Sometimes we consume a lot kuliko tunacho produce and it is killing us. Kuna vijana ambao unakutana nao, ukimwona jinsi alivyo, simu aliyobeba, kiatu alichokivaa ni mtaji wa shilingi milioni 10, milioni 10. Lakini anakuja anakuambia sasa, kaka, mimi yani natafuta mtaji 500,000, nikipata 500,000 yani mimi watanielewa 500,000. But when you look at this person unaona kabisa yani mtaji tosha. Mfukoni anatembea na nani TVS au ile Boxer, ana simu equivalent to Boxer pikipiki anatembea nayo, na naona ni sifa tu, lakini hana 500,000 au 300,000 ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo anataka wewe umpe za kwake, za kwako aanzishe nazo biashara. Akikupigia tu, kaka, una 100,000 ya haraka hapo ya karibu. Kwa mimi siku hizi naambia ninayo ya mbali, And it's true these days, kwa wale ambao wananifahamu, nilikuwa na huruma kupita kiasi. Simu yangu all the time ilikuwa na hela kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia. Sasa hivi hela yoyote inayokuja inaingia kwenye akaunti ya Road to Success. Sasa akaunti ya Road to Success ili nitoe, lazima nimweleze signatory kwa nini nazitoa, na siwezi nikazitoa kwenye simu. Kwa hiyo lazima nimtafute signatory, nimueleze naenda kutoa kiasi fulani, tuende benki tupange foleni ili tuchukue hiyo 100,000 yako ya karibu. Kwa hiyo nikiona huo mchakato huo, na hata mimi nakueleza huo mchakato authentically, nakwambia sasa mimi hapa lazima nimtafute signatory. Signatory ataniomba 10,000 ya nauli. Kwa hiyo 100,000 yako imebaki 90. Lakini hiyo hela huwezi kuipata sasa hivi. Sasa hivi nipo kwenye masterclass, nitatoka saa 8 kama benki zitakuwa wazi na signatory kama atakuwa ameshatoka huko aliko aje. So ukiona huo mchakato, jamani, basi basi, ngoja nimtafute Ligonja au Mwalimu Angelo. Kwa hiyo nimepona, hela zangu zimepona kwa namna hiyo, na sio kwamba kwa ubaya, that is the reality. So materialistic, yani ukiona kiatu, especially the ladies, akiona kiatu kina match na pochi atanunua. Yani kabla hata hajatoka anaona ha, kuna hereni zina match na kiatu na pochi, anarudi ndani tena ana shop. Lakini sasa ukimuuliza hivyo vitu mwaka huu umevaa mara ngapi? Mara moja tu, mara moja tu. So mimi naomba mchukue kanuni ya the rule of two kwenye eneo la fedha. Tutaizungumzia baadaye kidogo fedha. Ni ngumu sana, lakini mimi nimeanza kuitumia mwaka huu. Nikitaka kununua kitu ambacho ni liability, natenga kwanza fedha sawasawa na kiasi cha kununua kile kitu. Kwa hiyo nikitaka kununua labda sneakers za 70,000, nachukua shilingi 70,000 naipeleka UTT, au nachukua 70,000 naiweka kwenye fixed account, alafu sasa ndo nachukua 70,000 ya kununua kiatu. Na kila mara nikifanya hivyo naachana na kiatu. Sio kama imeeleweka eh? Yaani kila mara nikichukua ile 70 ile ya kwanza ya kuweka akiba au kuwekeza, nikifikiria kutoa tena 70 nyingine ya kiatu, nasema acha tu mwezi ujao. And najikuta kwamba nimeishi, mwezi umepita, sijafa bila kile kiatu. Some of you inakuwa soda, yani nasikia kiu, yani Pepsi ya baridi. Azifa anaenda kufa asipokunywa. Chukua hiyo 500 iweke kwenye akiba kwanza, alafu chukua 500 nyingine nunua soda. Inaitwa the rule of two. Scarcity mindset. Kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa nafikiri kwamba kuna uhaba au kuna scarcity, kuna scarcity ya fedha, kuna scarcity ya watu wa kunisaidia, kuna scarcity ya watu wazuri. Eh? Mmewahi kusikia watu wanasema yani watu wote wabaya jamani, dunia ya imeharibika, si ndio eh? Scarcity mindset kwamba vitu vizuri havipo tena, pesa hazipo kwa wingi. Kwani zimeenda dunia ipi tena? Sisi kwa hapa hapa, hata walioiba zote sisi bado zipo hapa hapa. Kwa hiyo tafuta namna na wao kuwaibia au kuzichukua kutoka bado zipo hapa kwenye dunia hii. Kwa hiyo tukipunguza hiyo scarcity mindset, tukawa na abundance mindset kwamba utele upo na upataje, napataje hizo fedha ambazo nazitaka, napataje marafiki wazuri ambao nawataka, napataje opportunities ambazo nazitaka. There is a lot. Nimemsikia Eliza anazungumzia kwenye karatasi, ukiona kuna kidonti cheusi, the only thing you see is the black dot, isn't it? Eh? Lakini the white paper, yani space nyingine huioni. Wewe unaangalia tu kilichochafuka hiki hiki kidogo tu. So we need to expand our mindset.
Na jambo la nne sasa kwenye yale matatu ambayo tumezungumza, cha kwanza tumezungumzia evaluation, cha pili tumezungumzia mindset, eh? Cha tatu, kama tunakumbuka, scarcity, consumer zote zilikuwa kwenye eneo moja. Yes, kulipa gharama. Kwa hiyo fanya evaluation, project the future. Cha pili, lipa gharama ya pesa, ya muda na ya effort. Cha tatu, badilisha mindset yako. Cha nne, sasa turudi kwenye fedha. So naomba hapa niongeze speed kidogo, kwa sababu nimeona Mwalimu Angelo amefika. Kwenye fedha, elimu ya fedha, kwa wale ambao mnakumbuka, mwezi wa ngapi tulijifunza maeneo matano ya kufanyaje, ya elimu ya